Siku moja tu baada ya serikali kuagiza wakazi wa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi kujenga upya makazi yao yaliyobomolewa, wakazi hao wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi. Wakazi hao wanadai kuwa polisi waliwavamia usiku na kuwashurutisha kuchukua pesa kidogo kisha wahame eneo hilo. Ben Kirui alifika kusikia masaibu yao, hapa taarifa yake.
Mkutano baina ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, waziri wa ardhi Farida Karoney na wakazi waliofurushwa katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi ulinuiwa kuwa mwanzo wa safari ya kupata suluhu ya utata wa ardhi ambao umedumu kwa miaka mingi. Ila saa chache baadaye hali ikageuka kuwa tofauti na ahadi waliopewa.
Kitu tunashinda ndio hii baba. Serikali anasema ni yenu mujenge. Serikali hiyo hiyo usiku narudi na kuja na bumburisha watu.
Wakazi wanadai kwamba watu wanaokisiwa kuwa maafisa wa polisi walifika usiku wa manane wakiwa na nia ya kuwashawishi kuchukua pesa kidogo na kuondoka kutafuta makazi mbadala.
Tumekimbia usiku moja, usiku yote wananiambia wanipee pesa ya miezi 2, alafu wanitoe usiku, wanipeleka na watoto, sijui wananipeleka wapi.
Tulisema tuwezi toka hapa. Nyinyi ni nani? Nani natuma? Anasema Matiang'i ndio natuma sisi. Anasema toeni hiyo watu hapa, hapa aingie kwa nyumba. Hatuoni nyumba ambayo nabatiwa sisi.
Kwenye matukio hayo ya usiku, watu hao wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi nusura washambuliwe. Wakazi walivunja vioo vya magari haya ya polisi ambayo yameegeshwa kwenye msikiti huu na mengine katika kituo cha polisi cha Mukuru kwa Njenga.
Wakati walitoka mwendo wa saa 7 ya usiku, wakarudi tena na gari ya white na gari ya GK na Land Rover walikuja nazo, wakaanza kusema wanapea watu pesa. Ndio kwa maana wananchi wakakataa, wakasema sisi hatuwezi kubali mambo ya pesa. Ndio tukaanza kung'ang'ana nao, wakakimbisha magari wakapeleka kwa polisi, zimefichwa huko, tukaweka mawe kwa barabara, hizo magari zisitoke.
Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa ardhi Farida Karoney waliandaa mkutano na baadhi ya wakazi hao Alhamisi kujadili utata huo. Waziri Matiang'i alitangaza kusitishwa kwa shughuli zote eneo hilo na kuruhusu wakazi kuendelea na ujenzi wa nyumba zao.
We have started a plan that we have announced today of return to normalcy in Mukuru kwa Njenga. We will next meet the group of the leaders of those who are in the tents.
Na sisi tukiwa pale vile vile alituhakikishia usalama wetu. Na jana usiku watu walianza kufurugwa na kupigwa. Sisi tukajiuliza kwani serikali iko na midomo ngapi?
Matukio ya usiku wa jana saa chache tu baada ya mkutano baina ya wakazi na wakuu serikalini yamewaacha wakazi hapa wakiwa wamechanganyikiwa zaidi, sasa wakitaka serikali itoe mwelekeo thabiti. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka Mukuru kwa Njenga, Nairobi.